Sijawahi. I'm not saying kwamba my husband is very perfect. Sijui, lakini sijawahi kumfumania. Yeah. Kilichotokea, mimi sasa hivi nimeanzisha utaratibu wa kuwa na interact na fans wangu kutokana na kupata DMs nyingi. Sijui watu wanaona nini in me, lakini mtu anaweza kukutafuta akakwambia matatizo yake, anategemea kupata suluhisho kutoka kwako. Kuna muda nikahisi yananizidi na siwezi kuyatatua. So at least nikiweka pale watu wanaweza kushare experience tofauti tofauti, na yeye atachagua lipi la kulichukua, lipi la kutolichukua. So there's a day huyo dada alipost about, alinitumia DM about yuko kwenye relationship lakini ana date na mtu ambaye tayari ana watoto na wanawake wengine tofauti na yeye. Na kama watu walisoma vizuri, swali lake la mwisho ndio lilinifanya mimi nikamjibu in that way. Aliuliza, nyie mnawezaje, including me? So in order kumfanya mtu awe comfortable kwenye haya maisha, watu wote sidhani kama tunaelewa hivi. Labda kwa sababu mimi nishawahi kupita kwenye aina fulani ya situation na ilikuwa sijui, labda inaweza kuwa ni namna yangu mimi ya ku get comfortable. Ili mimi ni calm down unavyoongea na mimi kidogo, inabidi ufanye unajiweka kwenye hali yangu. La sivyo nitaona kama huyu ananichora. So what I did ni kuwa najaribu kujiweka kwanza kwenye nafasi yake ili aone, oho, kama Lulu. Unajua watu wengi wanaona like, watu wengi kuna vitu vingi wanafanya kwa sababu mimi nimefanya. Kama Lulu alifanya hiki akapendeza na mimi naweza kupendeza. Sasa haiwezekani tukatumia hayo mambo tu kwenye vitu vya ajabu ajabu, hata kwenye mambo ya maana we can use that. So what I did ni kwanza kujiweka kwenye nafasi yake. Ndio maana ikabidi nianze kumpa kwanza my point of view kwamba hata mimi haikuwa mapenzi yangu. Sio kwamba umeniuliza niliwezaje. Sio kitu ambacho nilikuwa na dream tokea nazaliwa. Lakini kwenye haya maisha ndio nilivyomuelezea. Kwenye haya maisha kila mtu ana mapungufu yake. Na mapungufu sio kila muda yatakuja kwenye njia ya tabia. Na mapungufu sio kila muda yatakuja kwenye njia ya viungo, labda huyu ana jicho ndo pungufu lake. Kuna vitu vingi ambavyo tumefanya kwenye maisha yetu yanaweza yakawa mapungufu yetu. By the time niligundua hilo, nikaona pengine nilikuwa wrong kumjaji mtu. Sometimes au naweza nikasema yani muda wote sio kwamba mtu anafanya hivyo vitu vingine anakuwa anatamani. I believe hata nyie ni wanaume, so hautamani kuwa na mwanamke huyu ukamfanyia hiki, ukaenda kwa mwanamke huyu ukafanya hicho hicho ukatoka pale. Ni maisha tu, pengine huyu mlipanga mkafika njiani haikuwezekana. And huwezi kusema kwa sababu tu sitaki hivi basi niendelee kung'ang'ania. Tuna mioyo, tuna nafsi pia ambazo zina mwisho wa kila kitu. So nilichojaribu kumwambia ni inawezekana huyo mtu uliompata kuwa na watoto ndo pungufu lake. Ana mwili ambao umekamilika, pengine ana tabia ambazo hazikukeri, lakini kwa sababu binadamu hakosi pungufu, inawezekana hilo ndo pungufu lake. Nikamtolea mfano nikamwambia hata wewe mwenyewe ambaye umeandika hii message, ukikaa ukijichunguza, lazima mapungufu lako ambalo siku mwanaume wako akisema si umewezaje, yani akiulizwa marafiki zake umewezaje kuwa na mwanamke na kitu hichi. For instance, mimi nasemaga siku ambayo nimejiuliza hicho kitu kwamba okay, mimi sitaki kuwa na wewe sijui nini, lakini nikakaa nikajiulizia nikasema hivi, hata mume wangu inawezekana kuna kitu from me, kata marafiki zake anambia umewezaje kuwa na Lulu, alishafanya hiki, akafanya hiki, akaenda hapa, akaenda hapa. Nikasema huu ni ujinga. Kama yeye ana hili inabidi nimbebee, na mimi kuna yangu mengi anayonibebea. Lakini kwa sababu wana Instagram mnaelewaga vitu ambavyo mnataka kuelewa nyie, wakaigeuza. Lakini kwa bahati nzuri pia mimi huaga
Binafsi naamini kwamba umemwelewa sana na kumsikiliza Mama G ama Shikana ama Elizabeth Michael, na umeweza kuyaelewa yale mambo kidogo ameweza kuongelea juu ya ndoa ya yeye na mume wake Majizo ama Francis Sizwa. Ni Sizwa, ni Sizwa nimeipatia sijui, lakini endelea kukaa na sisi Global TV Online kwa ajili ya update nyingine zinazoweza kuanzia sasa na siku nyingine, maana dunia imehamia kiganjani. Jina langu ni Romy Jons.
nitaona.
Lakini kesi hiyo unaweza kushinda tena kirahisi kabisa.
Kushinda? Inawezekanaje dada, wakati mimi nimeua?
Mimi na mwanasheria, hakuna ushahidi wa kutosha kukubana. Hakuna.
Dada, mbona damu wameikuta ndani?
Patrick, usife kaka yangu, usiniache peke yangu, ninakuhitaji tutoroke pamoja.
We Nancy, wewe binti, usije ukajiingiza kwenye ukahaba.
Ili kusikiliza hadithi nzuri na ya kusisimua kama hii, piga namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.
Vodacom, pamoja tunaweza.